Yes, ladies and gentlemen, we are back again. We are back again in KG Chipande, sio? Ah, maze, please make sure you subscribe, like and share our videos. Another exclusive. Sasa niambie, wanakuita nani?
Mi naitwa Karen, lakini TikTok wananiita Zame 53.
Aha. Zame 53 from TikTok.
Yeah, from TikTok.
Karen anatoka wapi?
Mi natoka Mtwapa, Mchomondoni, huko ndo nyumbani.
Aha. Ndo home, sio? Na una muda gani hapa Qatar so far mpaka sasa hivi?
Hapa niko na miaka 2 sasa.
Wow. So hujaenda nyumbani toka ukuje?
Ah, sijaenda nyumbani.
Acha niulize, samahani, lakini sitaki kuuliza sana. Kenya before ukuje huku una family Kenya? Yako wewe mwenyewe, si ya wazazi.
Mimi niko na family, niko na mtoto mmoja na wazazi wangu wote wako na masista zangu na mabrada zangu bado wako.
Mtoto bwana. Ah. Ah. Samahani nikikuuliza haraka haraka. Bwana wako sasa hivi ajua uko hapa ama?
Mimi Kenya tuseme niko single, nilikuwa single
Ah, sure. Na ukifika hapo ukapata
hapa.
alikuja.
Yule ambaye nilizaa naye nilimwacha Kenya, lakini hatuko pamoja.
Yeah. Ah.
Yeah.
So upokuja hapo kajiweka sokoni, sio?
Siko soko, mi niko kazi hapa Qatar.
Ah. Good. Nakubali ya kizazi sana. Okay, fiti. Nitakuuliza swali moja yani. Kwa nini unaona wasichana wengi wale ambao wameachwa ama wana watoto ndio wengi sana wanasafiri nchi za Uarabuni kuja kufanya kazi?
Mimi naona ni maisha ya Kenya kidogo yamebadilika, si kama zamani ulikuwa yani mtu aweza achwa na bwanake akafungua biashara na maisha yakaendelea, lakini sasa hivi maisha yamebadilika kidogo, uchumi Kenya uko chini, umekuwa mgumu, ndo masingle mother wameamua afadhali nisafiri nikatafute maisha angalau nibadilishe maisha yangu na mtoto wangu na familia yangu.
Naam, naam. Kwa mgumu. Katafuta maisha pole pole.
Wameamua hivyo.
Mbona wengine wana kama wanakuwa advised kabisa, wanaambiwa achana naye bana, usafiri Saudia bana ukafanya kazi.
No, kuna wengine wanafanya hivyo, lakini kuna wengine inawalazimu wafanye hivyo kwa sababu akiangalia hivi maisha ni magumu, amekaa kwa bwana lakini kama yuko single anateseka, ndo anaamua afadhali nisafiri angalau nibadilishe maisha yangu ya baadaye na mtoto wangu.
Okay, sasa Karen, ikifikia wakati ushakuja huku, Mwenyezi Mungu amkusaidia, umebadilisha maisha yako, yani si kama vile ulivyotoka Kenya. Yule babake mtoto akija akikurejelea akikwambia bibi yangu njoo nikuoe turudiane, hiyo ikoje?
Inategemea kama nilipokuja huku alikuwa tunashare pamoja, kama ni mtoto alikuwa anamwangalia, na kama ni shule kila kitu, school fees, ya familia yangu anajua hali, anaenda kutembelea mtoto na tuna communicate wakati niko huku.
Naam, naam.
Sawa, naweza rudia, lakini kama communication hakuna, familia yangu haishughulikii, mtoto hamshughulikii, mimi siwezi rudiana naye, naangalia tu maisha kwenda mbele.
Na kuna wale ambao walikuwa kwa family wameoleka kabisa nyumbani na wakaongea vizuri na bwanake, labda hata bwanake alimsaidia commission kusafiri kuja huku, lakini mwisho wa siku alipofika huku akamponyoka kwa sababu labda amepata jamaa wa huku ama amepata mwanaume online nchi nyingine tofauti. Hiyo ikoje nayo pia? Unaambiaje msichana kama yule, yani ametoka Kenya akiwa vizuri kabisa na bwanake, lakini kufika hapa tu miezi miwili mitatu minne ampata pesa anshika real, yuanza kumwepuka kwa sababu anashikana na mwanaume huku mwingine.
Mimi siwezi kuambia, inategemea na communication nayo na venye walikuwa wamepanga kutoka Kenya. Kuna wengine alitoka huko Kenya, bwana hakumsaidia chochote, walikuwa pamoja lakini hakumshughulisha chochote, yani akasema acha nikusaidie na hii pesa nauli ya kwenda Mombasa kuangalia passport kwa nini.
Naam, naam, naam.
Yeye alimwambia alimwomba tu ile ruhusa, akamwambia mimi nataka nisafiri, lakini hakuwahi kumsaidia chochote.
Naam, naam.
Yeye atasema basi huyu nimeng'ang'ana mwenyewe, sasa hivi nimtumanishe pesa aanze kula huko, mimi nang'ang'ana huku, alafu aanze kuzitumia vibaya vibaya. Alafu kuna yule alisaidiwa kila kitu akasafiri, kufika huko anapata mwanaume mwingine anamdanganya, anaanza kumsahau yule ambaye alimsaidia kila kitu, zile makaratasi. Hiyo si vizuri, inabidi wakae wasuluhishe, wawe wataka pamoja.
Sure, true. So twende kwa upande wa wanaume sasa, labda si yako, lakini naomba unijibu hilo pia. Unaonaje, unaongeleaje kuhusu yule mwanaume ambaye atakufuata atakutongoza kama wewe single mother kutongoze na akwambie ako na mtoto wake tayari pia. Yeye ni mwanaume na ana mtoto pia, na wewe ni single mother na mtoto pia, utamkubalia?
Naweza kumkubalia, lakini inategemea na maelewano yetu ambayo tutaelewana.
Akikwambia muishi naye pamoja na mtoto?
Ni sawa, nitamkubali, lakini inategemea vile tutaelewana.
Na je, akikudanganya akikwambia hana mtoto afu baadaye ukienda Kenya ukashtukizia na mtoto?
Okay, hiyo nayo itategemea venye nikipata iko na mtoto na amenidanganya, kwa vile tutakuwa yaani tumeendelea tayari, itabidi nikubali tu, kwa sababu mimi si niko na mtoto na yeye yuko na mtoto, mimi ni mzazi na yeye ni mzazi, hawezi kataa mtoto, lazima ukubali tu venye iko, muendelee na maisha.
Aje? Kizazi sawa. Naam. Naam. Sure. True. Na muendelee, sio? Mm. Na ikifikia sasa mwanaume anakwambia ya kupenda sawa sawa, lakini for real sense anataka kukutumia kwa sababu uko hapa Qatar, labda ana mke wake yuko Kenya, lakini kwa sababu mke wake yuko mbali, wajua zile tamaa za wanaume wengi, kwa sababu anataka kukutumia kwa haja zake, uje ushtukizia na kutumia kwa haja zake, na labda wewe kwa akili ulikuwa sema ndo mume wako huyo, utakuja cope vipi na maisha? Yani umekuja umeshtukizia huyu sio yule yani sio chaguo langu, kwa sababu yeye amekwambia kupenda, lakini yeye alikuwa anataka tu ile muonane mkiwa free, akutumia yani ile kutumia kwa haja zake yani.
Mimi first of all, mimi napenda ukweli.
Naam.
Kitu cha kwanza, napenda mwanaume anaambia ukweli, hata kama uko na bibi sawa, tutaka hapa edo, unataka unioe bibi wa pili, mimi nitakubali, lakini wewe umeniambia ukweli.
Naam. Sure.
Lakini unidanganye itaniumiza, lakini mimi itabidi niachane na wewe kwa sababu nitakuwa navunja ndoa ya mtu.
Vumilia. Hakuna venye za vumilia akikwambia.
No, no, siku hizi maisha yamekuwa magumu. Bibi mmoja tayari ni stress.
Sure, exactly.
Maisha yamekuwa magumu Kenya. So ukiongeza wa pili hapo tayari itakuwa yani unaenda kumtatiza yule mtu mwenzako. Wewe fikiria saa hii wewe uko huku na umeacha bwanako, umeacha na wewe kwa mfano wewe umeacha bibi yako Kenya na wewe uko huku.
Bibi yako ama bwana. Naam.
Ifika huko bibi yako ameolewa na bwana mwingine. Utakubali
No, itaniuma of course.
So ni hivyo sasa, mimi itaniuma, lakini itabidi nikubali tu matokeo, lakini si itabidi nimwache kwa sababu nitakuwa na haribu ndoa yake.
Kwa sababu ishatokea.
Kwa hakunitambulisha kitambo. Laiti kama angenitambulisha kitambo kuwa mimi niko na bibi, mimi ningesema sawa.
Okay, swali ya mwisho Karen. Mwanaume design gani ama atakuja vipi ama characteristics gani za mwanaume ambazo akikukujia utamkubalia na characteristics gani ambaye akikukujia utakataa hata iweje?
Mimi mwanaume ambaye nitamkubali nawe na upendo wa ukweli, mkweli na mwenye mapenzi ya uhakika, huyu basi najua kabisa, yani vile nitamwongelesha.
Ya uhakika.
Okay, mtu ambaye anani advise chenye unafanya si vizuri, unafanya hivi na hivi na hivi. Si yule mwanaume ametokezea tayari, yeye tayari ndo anaanza kuomba pesa.
Sure. Na samahani, ushaijaribu kuwa kwenye relationship ya mbali, labda mwanaume wako yuko nchi nyingine, yuko nchi nyingine,
Yeah, nishajaribu lakini
challenge zake zikoje?
ni ngumu. Ni ngumu, lakini itabidi nitegemea venye mtakuwa kupitia simu itakuwa rahisi, lakini ni ngumu.
Kwa maisha yako since uanze kutumia smartphone, ushaongea na mwanaume akakwambia nitumie uchi wako
Yeah, sawa.
na ukachukulia action? Ulimchukulia jani? Ulimtumia ama ulimkataza ama how did you
Sikukubali kwa sababu unataka uchi wangu alafu baadaye wataka kuona nini? Yani unamaanisha nini? Yani nikikutumanisha uchi wangu, yani wataka kufanya nini? Kama unataka uchi wangu subiri, ukishanioa utaona vizuri, lakini kwa picha, bahati mbaya simu ipotee, si uchi wangu utakuwa kwenye mitandao public, kila mmoja ataona.
Public, eh?
Hiyo tayari ni huyo si mwanaume tayari, huyo anataka kuchezea in short.
Sure.
Yeah.
Na ikitokea unawaambiaje wale wanaume ambao wanaitisha uchi kwa mwanamke alafu baadaye wanasambaza?
Hiyo si tabia nzuri na yani ni tabia mbaya. Yani wachukulie tu huyo unayemwomba picha ya uchi ni kama dadako au ni kama mamako, alafu uchukue usambaze mtandaoni. Yani sio tabia nzuri, yani inaonyesha picha mbaya.
Asante.
Yani kwanza siwezi kuadvise, maana wengine huwa wanafanya hivyo kwa sababu ya biashara wengine, lakini sio vizuri na ni aibu kwa mwanamke hata kwa mwanamume, ni kama umeaibisha familia yako yote.
Exactly. Karen, wasichana wengi sana ambao wako Gulf, wengi sana wanalalamika kudhulumiwa aidha na wazazi wao ama ndugu zao ama majirani ama kwa watu ambao wamewaamini. One, kama una kaka yako ama mtu wenu wa nyumbani, umtumie pesa ili akufanyie project fulani kama kujenga ama kufanya biashara, kitu kama hicho. Mwisho wa siku ukifika Kenya unapata ni tofauti kama vile nilivyokuelezea. Ikoje na pia kwako?
Yaani hiyo ni kwa mfano vile umetoka Kenya na baby mamako mmekaa mmeongea kabisa, mimi ninaenda, lakini nataka nikienda, nataka mama uninunulie plot au unifungulie biashara fulani unifanyie.
Naam.
Alafu kuna yule brother yangu nimekutumanishia, nataka unitafutie mahali au unifungulie kazi fulani. Yaani kuna ile anasema sasa ametuma mwezi huu, niko na shida kidogo, wacha nichukue hii pesa nifanye kitu chengine, nitalipa mwisho wa mwezi, nitaregesha, alafu nifungulie.
Fanya kitu kingine, nitalipa.
Sasa naenda hivyo hivyo, kishtukie mwaka umeisha, hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Sure.
Alafu ukirudi Kenya ndo hajafanya chochote.
So unaambia yule wasichana ambao wanafanya hivyo kutuma pesa, ama wewe kama wewe una
Mimi namshauri mwenye anafanya kazi huku, kwa sababu mi tayari imenipata, si tu hata afadhali uchukue pesa ufungue hata hii simu yako tayari kuna M-Shwari, kuna KCB, unaweza tuma ukaweka hapo ndani ukaweka, kuliko utume.
Naam. Exactly. Kizazi sana.
Hata kama utatuma, lakini tuma kiasi, kwa sababu tayari hiyo kitu ukienda huko waweza fika hapo hata shilingi yenyewe hakuna. Kama umesave kwenye M-Shwari ya KCB uko nayo, unaweza tumia hiyo nayo kusaidia.
Unaweza amini mtu ambaye yuko Kenya kumtumia pesa akujengee?
Mimi naweza amini dadangu, lakini siwezi muamini 100%.
Sure.
Nitamtumanishia kiasi, lakini kuna percent fulani siwezi mtumanishia hivyo.
Exactly, kizazi sana. Nakubali bwana. Waambie TikTok unatumia jina gani? Unatumia ile Karen lako lenyewe.
Mi naitwa Karen, jina tu la yani langu la mwenyewe, lakini kwenye TikTok naitwa Zame 53, hivyo naitwa hivyo TikTok.
Na TikTok Zame 53, follow kwa TikTok.
Hivyo, asante.